Mradi umekamilika kwa asilimia 99.9. Maanake ni kwamba kwa kweli kila kitu kimekamilika. Na kwa hiyo tunataka tupeleke maombi kwa wakuu wa nchi kama watapata nafasi pengine mwakani mwezi wa pili, basi tuzindue huu mradi mapema.
Ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Doto Biteko akiongea baada ya kikao cha mawaziri wa nishati wa nchi tatu Tanzania, Rwanda na Burundi wakiwa Rusumo mkoani Kagera katika mradi wa umeme wa maporomoko ya maji Rusumo ambao unagharimu dola za Kimarekani milioni 340.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana mawaziri kutoka nchi jirani, wenzetu kutoka Burundi na kutoka Rwanda. Tumekuwa na mkutano mzuri sana. Mkutano wa leo pamoja na mambo mengine tulikuwa tunajadili maendeleo ya mradi wenyewe yamefikia wapi, kuona tumepiga hatua kwa kiwango gani. Ukweli ni kwamba baraza la mawaziri linalohusiana na mradi huu tumekaa, tulipata mapendekezo kwamba tungeweza kuzindua mapema sana mwezi wa 12, lakini ukweli ni kwamba muda huo ni mfupi kwa wakuu wa nchi kuweza kuwapata na waje kushiriki kwenye zoezi hilo. Na kwa hiyo tunataka tupeleke maombi kwa wakuu wa nchi kama watapata nafasi pengine mwakani mwezi wa pili, basi tuzindue huu mradi mapema, na hiyo itategemea na viongozi wetu kama watapata nafasi. Lakini kama ambavyo mnafahamu mradi umekamilika kwa asilimia 99.9. Maanake ni kwamba kwa kweli kila kitu kimekamilika, vimebaki vitu vidogo vidogo ambavyo vinaendelea kuwepo. Sasa kuhusiana na kwamba nchi itanufaika vipi na mradi huu, ni kama ambavyo niliwahi kueleza huko nyuma kwamba nchi yetu tuna mahitaji makubwa ya umeme. Mahitaji ya juu ya umeme kwa sasa, na nazungumza kwa tarehe ya jana, tumefikia megawati 1800 ndio tunazohitaji. Uwezo wetu wa kuzalisha umeme umefika megawati 3070 kwa sasa. Kwa hiyo tuna ziada kidogo ya umeme katika gridi ya taifa. Lakini kuwa na vyanzo vingi vinavyoendelea kutokea hapa nchini, maanake ni kwamba tunaendelea kukuza uchumi wa nchi yetu. Kama mnavyofahamu kuwa nchi yetu inaendelea kwa kasi kubwa, ujenzi wa viwanda na maendeleo ya mtu mmoja mmoja yamekuwa makubwa sana. Ndio maana mtaona katika mgawanyo wa mahitaji ya umeme, asilimia 52 ya umeme wote unatumiwa na wananchi kwenye shughuli zao za kila siku, na asilimia 48 unatumika kwa ajili ya viwanda nchini. Sasa ishu ya ujenzi wa viwanda imeendelea kuwa kubwa, na maana yake ni kwamba tutahitaji umeme mwingi zaidi, na ni muhimu kuwa na vyanzo vingi kila wakati ili tuweze kuwapatia watu wetu umeme. Sasa manufaa tuliyoyapata kwenye mradi huu sio tu kwenye upatikanaji wa umeme, lakini ajira zimepatikana za kutosha kwa ajili ya watu wetu na miradi mbalimbali ya maendeleo. Kama mnavyojua, mradi huu una wajibu wa kurudisha kwa jamii kupitia CSR, na miradi mbalimbali imefanyika kwenye halmashauri ya Ngara ambayo tayari mingine imekamilika na mingine inaendelea. Jambo la maana ni kwamba mradi huu pamoja na kwamba unatuunganisha nchi tatu, lakini utakuwa kichocheo kikubwa cha uchumi kwenye nchi yetu, lakini utatuunganisha na nchi jirani. Leo kwa mara nyingine nataka niseme kwamba sasa hivi Tanzania tumejiunga na Burundi, tumejiunga na Rwanda. Siku Rwanda akihitaji umeme au Burundi akihitaji umeme kutoka kwetu, tunaweza kumuuzia kwa sababu tunayo interconnector inayotuunganisha kwa pamoja. Kwa hiyo mradi, achilia mbali megawati 27 tunazopata, lakini imetupa nafasi ya kupata kuungana na majirani zetu. Kama watahitaji umeme, sisi tunao wa ziada kwa sasa, tunaweza kuwauzia bila matatizo yoyote. La pili ambayo nataka niseme ni kwamba mradi huu kuwepo hauwezi kuwa wa kudumu kama hatutunzi mazingira. Kama mnavyofahamu, mto huu unapita kwenye nchi zetu hizi. Kuna shughuli mbalimbali za binadamu ambazo wanakata miti, shughuli za kilimo, wakati mwingine shughuli za mifugo. Shughuli hizi ni lazima tufike mahali ziangaliwe, tuhifadhi mazingira. Na baraza leo tumetoa maelekezo kwa mradi kwamba sasa tuanze mradi wa kupanda miti au kuhifadhi mazingira kwenye ule mradi wote au kwenye catchment yote ya maji ambayo yanakuja kwenye mradi huu, ili kusudi huu mradi uweze kuwa wa kudumu na wa muda mrefu. Vinginevyo tutatumia fedha nyingi kuujenga, lakini baada ya muda utakauka kwa sababu ya shughuli za kibinadamu, na hiyo itakuwa hasara kwetu na hasara kwa hata wale waliotufadhili kwa sehemu nyingine. Jambo linalofurahisha ni kwamba mradi toka umeanza, pamoja na matatizo madogo madogo tuliyopitia, tayari umeshakusanya dola za Kimarekani milioni 5. Mtaona ni fedha nyingi sana, na fedha ambazo zimeanza kulipwa kwenye nchi husika kama mkopo tulizotoa kwenye mradi. Kwa mfano sisi Tanzania tayari tumeshapokea dola milioni 1, Wenzetu wa Rwanda wameshapokea na wa Burundi wameniambia leo kwamba walichelewesha tu account, ndani ya wiki hii na wao watalipwa sehemu yao. Maana yake ni kwamba mradi unakwenda vizuri na tumeanza kuona matunda yake mapema. Nichukue nafasi hii kama mwenyekiti wa baraza kuwapongeza sana wataalamu wetu pamoja na wale wasimamizi bodi kwa kufanya vizuri mradi huu uweze kufikia hatua hii. Imani yetu ni kwamba tutaendelea kuulinda na kuutunza kwa ajili ya vizazi vinavyokuja na kwa ajili yetu sote kama Afrika Mashariki na kama nchi majirani.
Kwa mkoa wa Kagera tatizo la umeme halitakuwa kubwa kwetu wala halitokuwepo kwa kifupi, kwa sababu umeme ambao utatoka hapa kwenye Rusumo Hydropower Project utachanganywa kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo unachukuliwa umeme ambao ni megawatt 27 kutoka hapa, lakini tuna umeme ambao tunapokea kutoka Uganda, Kikagati, ambao tumeshare sisi na Uganda, na wenyewe ukichanganya wa Rusumo, wa Kikagati na huu, vyote vitaunganishwa kwenye gridi ya taifa, na kwa pamoja sisi tutakuwa tunapokea umeme unaosambazwa kutoka kwenye vyanzo hivyo vitatu. Na kwa sababu hiyo basi inatupa uhakika mkubwa sana wa umeme katika mkoa wetu wa Kagera. Na kwa bahati nzuri sasa tumeanza kuona viwanda vingi vikichipua, haswa katika wilaya zetu za Kyerwa, Misenyi na Karagwe. Kwa hiyo niwaombe tu wawekezaji tuongeze nguvu, tuwekeze katika mkoa wetu wa Kagera, kwa sababu ni miongoni mwa mikoa ambayo haitakuwa na tatizo kabisa la umeme.